Oh, ame, haleluya, ame, unaweza. Nasogea Bwana mbele zako leo, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako leo, nitakase kwa huruma yako, E Baba.
Sogea Bwana mbele zako, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako, tembea nami siku hadi siku.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili, na kipekee sana niendelee kukukaribisha katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, mahali pekee ambapo tunapata nafasi ya kutafakari neno la Mungu na uzuri wa Mungu katika maisha yetu. Na niendelee kukukaribisha sana, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi usiache kusubscribe na kushare link ili wengine pia waweze kupata huduma ya neno la Mungu na waweze kupata kujengwa katika maisha yao na kupewa maarifa zaidi. Basi tunapoenda kuanza, na tuanze ibada hii asubuhi katika jina la Mungu Baba, Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetupa siku nyingine. Tunasema asante kwa sababu tuna uhakika si kwa nguvu zetu wala akili zetu. Ni wewe ambaye unashughulika na maisha yetu, unayeshughulika na mienendo yetu, kutupa nguvu na uwezo, kutupa maarifa na uwezo wa kuendelea mbele zaidi. Tunakuja kwako pamoja na watoto wetu, tunakuja kwako na wenzi wetu, tunazileta familia zetu, tunaleta ndugu zetu, lakini pia tunawakumbuka na adui zetu. Tunaomba Mungu kaendelee sote kwa pamoja kututunza, kutusaidia zaidi na zaidi kuendelea kukujua wewe uliye mwanzo wa furaha, uliye mwanzo wa ushindi, uliye mwanzo wa kila jambo ambalo katika maisha yetu limebeba mafanikio. Tuongoze katika wiki hii tunapoanza Morning Glory ya leo. Tunaomba nenda nasi Bwana. Unajua ukituacha hakuna mahali tunaweza tukafika. Ni wewe pekee ambaye unaweza ukaenda nasi, nasi tukawa salama. Endelea kuwa pamoja nasi katika somo tutakalokuwa nalo wiki hii, lakini kipekee sana tukiendelea kushukuru kwa ajili ya watumishi wote ambao Mungu umeendelea kuwatumia katika madhabahu hii. Endelea kuachilia neema yako na kibali chako katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tumeomba tukiamini. Amen. Ndugu msikilizaji, katika wiki hii nipende tu kumshukuru Mungu sana ambaye amekuwa pamoja nasi katika vipindi mbalimbali vyote vilivyokwisha tangulia. Katika mwaka huu Mungu ametubariki katika channel yetu kuwa na ibada kadha wa kadha za Jumapili katikati ya wiki, na tunamshukuru Mungu. Ukiona namna hii ujue ni dalili nzuri ya kwamba Mungu anataka kutuhudumia zaidi, anatuletea huduma yake karibu zaidi, kwa sababu anajua mioyo yetu, anajua fahamu zetu, anajua akili zetu zinahitaji kula sana maarifa yake, zinahitaji maarifa yake sana. Ili tuweze kufanikiwa katika haya maisha, tunatakiwa kuwa na maarifa ya Mungu sana. Kwa hiyo nizidi kuwashukuru pia watumishi wote ambao wameendelea kuwa baraka katika ibada hii ya Kiswahili, katika ibada zetu za Jumapili asubuhi, lakini na katikati ya wiki. Na hii ndiyo maana ya kuwa viungo vya mwili wa Kristo. Na katika wiki hii tutakuwa na somo ambalo linazungumza habari ya kujua adui wa wito wa mtu. Kujua adui wa wito wa mtu.
Na ninapozungumza hili somo, tumetoka kumaliza wiki iliyopita somo la kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Tunapojifunza kufunguliwa, ina maana kwamba kuna mahali Mungu anataka atupe spidi ya kwenda zaidi, na eneo ambalo Mungu angetamani kutupa spidi zaidi ni katika kutumikia wito, na shetani hapendi tutumikie wito, na ndio maana anainua uadui dhidi ya wito. Kwa nini? Kwa sababu anajua ndani ya wito liko kusudi la Mungu, uko mpango kamili wa Mungu. Kwa hiyo wiki hii tunaenda kuangalia. Natamani ndugu msikilizaji, wewe ni mwanasiasa, mfanyabiashara, ni mwanafunzi, ni kijana, ni mama, ni baba. Swala la wito halichagui dini au halichagui pengine mtu wa aina gani, wa kaliba gani. Ile tu kwamba Mungu amekupa kuwepo duniani, ujue kabisa na uwe na uhakika ya kwamba ndani yako uko wito. Inawezekana ukawa umechelewa kuujua, lakini unao wito, na ndio maana Mungu alikuachilia uweze kuwepo hapa duniani, kwa sababu liko lengo. Kuna lengo mahususi kabisa ambalo Mungu ameliweka ndani yako, hata kama huwezi ukaliona kwa haraka, lakini liko, na ndilo ambalo linakufanya mpaka sasa hivi Mungu anakuletea ujifunze maarifa mapya ili uweze kujua ni namna gani ya kwenda. Na katika utangulizi wa leo tutaangalia maana ya wito, na kisha tutaona mambo siku ya kesho. Tutaona jambo la kwanza ambalo ni adui wa wito, na tutakuwa na hili somo ndani ya hizi wiki mbili. Tutakuwa tukizungumza taratibu. Natamani sana uone ya kwamba kitu ambacho adui atapenda kukifuatilia sio tu fedha yako, sio tu mke wako, sio mume wako tu, au sio rafiki yako. Anapenda kuhakikisha hatoi nafasi ya wito wako kuweza kutimia na kuweza kufanyiwa kazi ukiwa hai. Anataka upoteze muda ili usifanye chochote ambacho Mungu alikuwa anataka ukifanye ukiwa na uzima na afya. Sasa msingi wa neno ambalo tutalitumia ni kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 mpaka wa 30. Warumi mlango wa 8 mstari wa 28 mpaka 30. Neno la Mungu linasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wakafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliyowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliyowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mistari hii nimeisoma kwa haraka tu, nimechagua hiki kifungu kutaka kukuonyesha tu maana ya wito. Kutokea hapa tutakuwa na mambo 6 ambayo yanatuonyesha swala la wito sio swala la kimadhehebu, wala sio swala la wewe kuzaliwa mara ya pili, wala si swala la wewe kuwa mfuasi wa kanisa au wa mtumishi fulani. Hili ni jambo la kimungu, liko kwenye asili. Kitu chochote ambacho kimejikita kwenye asili hakiwezi kufananishwa na kitu chochote kilichotengenezwa darasani au kinachotafakariwa duniani, lakini kikiingiwa na ile nguvu ya kiasili, maana yake kina nguvu ya kipekee ndani yake. Sasa wito natamani uone katika haya mambo makuu 6. Jambo la kwanza tunaona wito, tunaona lile neno linalotumika pale, kusudi la Mungu. Katika ule mstari wa 28 anasema wale walioitwa kwa kusudi lake. Inaonyesha wazi kabisa wito wa Mungu ni sehemu ya mpango. Ukiona kitu kinasema jambo linaongelewa mpango, maana yake huko pia kuna mikakati, maana yake huko pia kuna kitu kinatakiwa kutimizwa. Kwa hiyo ni mpango wa wito wa Mungu, ni mpango wa Mungu, ni sehemu ya mambo ambayo Mungu ameyapanga ayafanye ndani yako na wewe pia uweze kuyatimiza ukiwa duniani. Mungu ana kusudi maalum kwa kila mtu aliyemuumba, na ndio maana akamleta duniani. Na katika kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, shetani, nataka nikueleze, hapendi ujue Na anataka kila siku utumie muda wako, utumie nguvu yako na afya yako katika mambo ambayo si kusudi, sio wito. Na ndio maana utaona vitu vingi ambavyo unatumia muda wako mwingi, yawezekana sio vitu vya maana, lakini katika muda wako mwingi vitu vya maana unatumia kwenye muda mfupi sana. Usifikiri ni ubize, hiyo ni kusudi kabisa la adui. Hataki tutumikie wito ambao Mungu ametuitia. Lakini tunaangalia jambo la pili, anasema kujua tangu asili. Unaona hilo jambo asili linamaanisha kabisa kwamba Mungu alitujua sisi sote. Kama wiki 4 3 hivi zimepita au 4, tulikuwa tukijifunza somo la jinsi ambavyo Mungu alitujua tangu zamani na aliweka baraka zake tangu zamani ndani yetu. Sasa hii anaposema kujua asili, maana yake Mungu anatujua tulikotoka na anajua kwa nini alituleta, na hii inaonyesha mpango wa Mungu. Neno la tatu au jambo la tatu, kuchagua, kutuchagua tangu asili. Ndugu yangu, unaweza ukajiona kwenye listi ya watu ambao Mungu alikuwa anapanga mbinguni kwamba hawa waende kama maambasada duniani. Wewe ni mmojawapo, lakini dunia haitaki ujue wewe ni mmojawapo wa watu waliochaguliwa na kuheshimiwa na Mungu. Unapoambiwa kwamba wewe ni balozi wa nchi fulani, ni heshima kubwa. Rais anakuwa amekuamini kwamba yuko ndani yako, au rais ameamini kwamba utamwakilisha kama yeye ambavyo angeweza kuwakilisha katika ile nchi. Kwa hiyo Mungu alipotuumba aliweka ndani yetu heshima kubwa sana. Wewe ambaye unajiona ni wa kawaida, haijalishi mahali ulipo, natamani kwa neema ya Kristo, natamani kwa neema ya Mungu uweze kujua na kutambua ya kwamba Mungu alikuona tangu asili na alikuchagua. Unaweza ukamwona mtu na usimchague. Kila anayejua yuko kwenye ndoa au kwenye mahusiano, unaweza ukawaona wanaume wengi, wanawake wengi na usiwachague, lakini katikati ya wengi yuko mmoja ambaye unamchagua. Maana yake macho yako yameona kuna kitu kiko ndani yako. Kwa hiyo ile Mungu kwamba alifanya uchaguzi huu ni sehemu ya Mungu kutuonyesha ametuita hata kabla hatukuwa tumezaliwa. Lakini pia tunaona lile neno kuitwa. Ukiona neno kuitwa, maana yake kuna kitu, wajibu unapewa kazi ya kufanya. Huwezi tu ukaitwa kama hakuna jambo la kukuambia. Otherwise mtu anaweza akakuita kukuambia kuna kitu pengine ni hatari kiko karibu na wewe, kuna jambo halijawa sawa, lakini lazima kuna wajibu. Lakini pia tunaona katika hii mistari neno lingine nasema kuhesabiwa haki. Na hapa tunaona inaonyesha kwamba wale walioitwa na Mungu pia wanahesabiwa haki kupitia imani yao kwa Yesu Kristo. Kwa nini tunazungumza hivi? Ni kwa sababu, kwa nini tunapita kwa Yesu? Yesu ndiye aliyekuja kututengenezea mazingira. Mazingira ya namna gani? Mazingira ya kuweza kuishi kwenye kusudi la Mungu. Na ndio maana amejitambulisha, anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Maana yake kama kukitokea watu wengine wanaotuambia vingine, mjue kabisa hao wanawatoa kwenye mstari. Lakini mimi ninajua misheni ya mbinguni, ninajua misheni ya ufalme wa Mungu. Nimekuja kuwarejesha kwa njia ya pendo lake Mungu. Ninawarejesha kwenye njia ambayo mkipita hiyo njia mtafanikiwa na mtatimiza yale ambayo Mungu amewakusudia. Kwa hiyo unapoitwa ni vizuri uitike. Unapoitwa ni vizuri uitikie. Mungu anapokuita, maana yake anakukumbusha, nilikupeleka duniani ukatimize wajibu huu. Sikukupeleka duniani kwa ajili ya jambo lingine isipokuwa kwa ajili ya kazi ya ufalme wangu. Lakini kuna neno lingine anasema kutunzwa. Kutunzwa maana yake Mungu anaona uthamani ulionao ndani yako. Anaona uthamani ulio ndani yako. Na kwa hiyo kwanza anatunza kusudi lake liweze kutimia, lakini yule aliyembebesha kusudi lake anataka pia kumtunza pia. Anataka kumwonyesha njia, anataka kumwongoza, anataka kumtunuku, anataka kumbariki, anataka kumpa taji. Mbele ya safari, Mungu wetu sio kama mabosi wengine wa dunia hii ambao watakutumia lakini mwisho wa siku hawakujali. Mungu anakuita na anakujali.
Mungu anapokuita anakujali, atajali familia yako, atajali watoto wako, atajali ndugu zako, atajali hata wale ambao wanazunguka kupitia wewe. Mungu anaweza akakutumia akawajali hata wale ambao hukutegemea ungeweza kugusa maisha yao. Na hapa ningekukumbusha kwamba haya maneno ambayo tumeyaona katika mistari hii yanatusaidia kuonyesha mambo yafuatayo, kwamba kwa mtazamo huu wa Paulo ni kwamba wito wa Mungu ni mpango kamili wa milele wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Mpango kamili wa milele. Huu sio mpango uliotengenezwa kwenye dhehebu lako, sio mpango uliotengenezwa shuleni kwako, sio mpango uliotengenezwa na marafiki kwa kukuambia wewe ni fulani. Huu ni mpango ambao Mungu aliuweka, tena ni wa milele. Ndani yake una nguvu ya kiasili katika kila hatua ya maisha ya Kikristo, maisha ya sisi wanadamu hapa duniani. Uwe kwenye dhehebu lako, mahali popote ulipo, dini yako, Mungu anafanya kazi kutimiza mpango wake kupitia wewe. Anafanya kazi yake kutimiza mpango wake kupitia dhehebu lako. Anafanya kazi yake kutimiza mpango wake kupitia kanisa lako. Kwa hiyo ujue kabisa vitu vingi ambavyo Mungu ametupa kuvitumia ni vyombo tu, lakini hivyo haviwezi kutufikisha isipokuwa vinatumika kutimiza lile ambalo Mungu ametaka tulifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ningesema napoelekea mwisho, wito huu ni safari ya kiroho inayojumuisha kila kipengele cha uwepo wetu, kila kipengele, hata kucheka, hata kununa kwako, hata kulia kwako, hata kutembea kwako, hata kula kwako, kumefungwa kwenye kusudi au kwenye wito ambao Mungu ameukusudia. Ndio maana unaona kina Danieli wameenda Babeli, waliwekewa condition, hawatakula vyakula aina fulani. Ni kwa nini Mungu alikuwa anaangalia alichowabebesha na lazima awaepushe na vitu ambavyo vitaua au vitaharibu lile kusudi aliloweka ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika Agano la Kale na Agano Jipya, ningependa tu kutumia mifano miwili. Mfano wa Abrahamu, aliitwa kutoka kwenye nchi yake ambayo Mungu alikuwa amemwambia aende kwenye nchi nyingine. Unajua maana yake ni nini? Kuna mahali alizaliwa pengine, lakini kuna mahali alipokusudiwa kwenda kutimiza kusudi la Mungu. Ndio maana usishangae kuna mtu amezaliwa mahali pengine na anaenda kufanya kazi mahali pengine. Sio uchaguzi wake binafsi. Kila mtu angechagua nchi anayotaka kwenda kuishi au familia anayotaka kulelewa, au angechagua pengine taasisi anayotaka kufanya kazi. Lakini kwa sababu ya wito ambao Mungu ameuambatanisha kwenye kusudi lake, Mungu anatudirect, anatupeleka. Unashangaa tu nguvu ya Mungu imekupeleka. Wewe ni mwalimu, unafundisha watoto wa kindergarten. Unashangaa tu wewe ni mwalimu, unafundisha chuoni. Usije ukafikiri kwamba ni kwa sababu pengine ya qualifications zako. Wako watu ambao wana qualification kukuzidi, lakini sio, hawako kwenye hiyo nafasi ulionayo. Lakini Agano Jipya linaonyesha jinsi ambavyo Yesu aliwaita wanafunzi wake. Tunafahamu. Na kupitia hii mifano, wengine walikuwa ni wavuvi, akasema hawatakuwa wavuvi tena wa samaki, bali watakuwa ni wavuvi wa roho za watu, kuwarejesha watu kwenye njia. Maana yake anasema ninawaita ili kuwaambia watu warudi kwenye wito, warudi kwenye kusudi la Mungu, warudi kwenye njia ya Mungu. Na sasa kwa haraka tu na kuonyesha wito uko wa aina mbili, wito wa jumla na ule wito maalum. Wito wa jumla unaitwa general, lakini pia ule wa maalum ni special, tunasema kwa lugha ya wenzetu. Na tunapozungumza habari ya wito huu wa kwanza wa kijumla, ni wito wa jumla kwa sababu ni wito ule ambao unamfuata Kristo. Huu ni wito wa kumfuata Kristo, kuishi maisha mapya, kutengeneza uhusiano binafsi wewe na Mungu. Na tunaona kwenye Warumi 1:6, Wakorintho wa kwanza 1:9. Lakini pia wito huu unahusisha kuishi maisha ya utakatifu na utii kwa Mungu. Lakini pia wito wa pili ni wito maalum, ni wito wa kumtumikia katika maeneo maalum. Kila mmoja, ndio hapo nitamani uone. Hapa ni wito maalum. Umeitwa kuwa nabii, kazi yako ni unabii. Umeitwa kuwa mwalimu, kazi yako ni mwalimu. Huu ni wito maalum. Kila mmoja wetu, ndugu zangu, kila mmoja wetu ana kitu cha kufanya duniani. Mtu asije akakudanganya kukopi kitu cha mtu.
Nimeona katika utumishi, nimeona jinsi ambavyo watu wanajaribu kufanana, kutaka kufanana na mtu fulani. Usitafute kufanana na mtu fulani. Kuna wito maalum, a special call ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo ni baraka kwa watu, ni baraka kwa watu. Stick to your call. Hebu kaa kwenye wito wako. Achana na kutaka kuiga sauti za watu. Achana na kutaka kuiga namna wengine wanavyoongea. Achana na kuiga staili za watu wanavyovaa, watu wanavyohudumu. Unayo huduma yako ya kipekee ambayo mtu asije akafika mahala akaidharau, kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini amekupa. Na wito ni wa kutumia sana kwenye masuala ya vipawa na karama ambazo Mungu ametupa. Kila mtu ana cha kwake. Na watheolojia mbalimbali wanachambua kueleza mitazamo yao kwamba wito wa jumla, kwa mfano huyu Dr. Art anasema wito wa jumla ni wito wa kutoka katika maisha ya dhambi kuingia katika maisha mapya ya uaminifu na kumtegemea Mungu. Lakini pia tuna katika maeneo mbalimbali wengine wamejaribu kuonyesha kwamba wito huu wa namna hii ni ule wito ambao unasema ninageuka, ambao ni wito wa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu anatakiwa kuitika wito huu. Kwa nini? Ni wito ambao unatuambia tuache dhambi. Ni wito ambao unatuambia tuache dhambi. Na hili ni jambo mojawapo ambalo tutalizungumza mbele ya safari, tukijaribu kuangalia vizuizi au adui wa wito wa mtu. Na nikimaliza kwa njia ya maombi, niendelee tu kukualika ndugu msikilizaji katika mwendelezo wa somo hili. Tutakuwa na wiki mbili, tuendelee kutafakari, tutakuwa tukiomba, lakini tukitafakari Mungu atusaidie kuweza kujua tumeitwa kwa lengo lipi ili turudi katika ile mipango ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Mungu wetu, Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika vipindi vyote ambavyo vimekwisha kutangulia na katika mwezi huu. Tunasema asante kwa kuwa Mungu umekuwa pamoja nasi katika mfululizo wa vipindi mbalimbali wa maisha na magumu na changamoto tunazokutana nazo. Tunakushukuru kwa watumishi wako mbalimbali ambao wanapita katika madhabahu hii kutufundisha, tunawabariki. Lakini pia tunaweka mikononi mwako watumishi ambao Mungu wanapita katika wakati mgumu, tunaomba ukawashike. Katika wiki hii Mungu, tunaendelea na somo hili la adui wa wito wa mtu. Tunakuomba utufungue macho yetu na mioyo yetu Mungu iweze kufunguka, kukuruhusu wewe ili tuweze kuelewa maana ya wito wako na kuomba mambo ambayo yanazuia wito wetu kukua na kutimia yaweze kung'amuliwa na kuonekana wazi. Tunakushukuru kwa msingi wa somo hili la leo katika neno ambalo umetufundisha, ambapo tunajifunza kwamba katika mambo yote Mungu wewe ungependa kufanya kazi nasi. Ungependa kufanya kazi nasi, lakini katika kusudi, katika lile ambalo umekusudia. Tunajua kwamba wale wanaojua tangu asili uliwachagua, ulituchagua, ukatuweka. Wakati mwingine hatujajua thamani zetu, wakati mwingine shetani ametudanganya, dunia imetugeuzia, dunia imetuvuruga, dunia imeturubuni. Lakini Mungu, ninaomba uturejeshe tena katika jina la Yesu Kristo. Tunatambua kwamba ndani yetu kuna namna unavyotaka tuwe, lakini adui hataki tuwe hivyo. Baba, tunakuomba utusaidie kuelewa maana ya wito wako na kujua hawa adui, ili tuweze kuact kinyume nao, ili vikwazo visiweze kuwepo, kazi yako isonge mbele. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba haya Bwana, tukiamini ya kwamba Bwana unaenda kuinua wito, unaenda kunyanyua, kuleta uamsho ndani ya vitu vilivyokuwa vimelala, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi Mungu uliye mwaminifu, tunakusihi utujalie tena siku ya kesho tukaone nguvu yako ya neno lako katika maarifa yote, ili Mungu tukapate kukujua wewe. Mungu, ninawabariki watoto wako hawa uliowapa nafasi ya kusikia neno lako. Basi Bwana Mungu akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.